Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa ili niweze kutoa ratiba na utaratibu mzima wa kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alifariki tarehe 17 mwezi wa 3 saa 12 jioni na anatarajiwa kuzikwa tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2021 Chato, mkoa wa Geita. Ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo tumesikia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuwa akilihutubia taifa, ametoa ratiba na utaratibu wa kutoa heshima za mwisho pamoja na rambirambi katika ngazi ya taifa. Sasa ni wajibu wetu kuweza kuwafahamisha utaratibu katika mkoa wetu unakuwa namna gani. Lakini nianze kwanza kwa niaba yenu wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, nitoe pole sana kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na msiba mkubwa tulionao. Lakini pili, nitoe pole kwa mama yetu mpendwa Mama Janet Magufuli pamoja na familia kwa ujumla wake. Na tatu, ninatoa ruhusa, ninatoa kibali waweze kupeleka wananchi katika uwanja wa Uhuru. Narudia, hata kama hazijapangiwa ruti hiyo, ili mradi zitashiriki kupeleka wananchi katika uwanja wa Uhuru ili waweze kutoa heshima zao za mwisho. Ninatoa kibali kwa tarehe 20 na tarehe 21 ziweze kufanya hivyo. Mwisho, nitoe rai tena kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunafahamu mwili wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umehifadhiwa katika hospitali yetu ya Lugalo. Kwa hiyo niombe sasa wananchi tujipange barabarani. Wale ambao tutashindwa kufika uwanja wa Taifa, uwanja wa Uhuru, basi tujipange barabarani, maeneo ambayo atapita kwa njia hiyo inayotoka Lugalo mpaka inapokuja inafika njia ya Nyerere pale, ili tuweze kutoa heshima zetu pale ambapo mwili utakuwa unapitishwa. Watu wa Dar es Salaam, wakazi wa Dar es Salaam ni waungwana, na naamini tunaheshimu mchango wa aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Naamini alitupenda sana na sisi tulimpenda sana. Basi tutumie fursa hiyo kuweza kutoa heshima zetu za mwisho. Mwisho, niwape pole sana wa Tanzania, niwape pole sana wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa msiba huu mkubwa uliotupata. Tunaomba Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina.